Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Nataka tena tukaweze kuangalia neno la Mungu, sehemu ya pili ya sadaka inazungumza. Ni vizuri ukaweze kuelewa, maana kuna mambo ambayo wewe utazungumza lakini haitajibiwa. Kuna watu wengi wameomba lakini hakuna majibu. Wapendwa, kuna wakati ambapo Mungu anasikia sauti yetu, na kuna wakati ambapo Mungu hataki kusikia sauti yetu, ndiposa akaweze kuleta jibu ambalo tunahitaji. Na ndiyo maana sisi katika maombi yetu, hasa mimi binafsi ni mtu ambaye nimeomba miaka, lakini sikuwa na jibu la maisha yangu. Nikatafuta mbinu ya kuomba nifanye nini, lakini haikuwezekana kupata jibu ya mambo ambayo yalikuwa yananikumba. Lakini katika kuhangaika huko na kuweza kutafuta njia na mbinu ya kuomba, Mungu akaweza kunifunulia ya kwamba kuna sauti ambayo anataka aisikie kutoka kwangu, lakini sio sauti yangu ya kusema Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Hiyo aliweza kucancel, naye akaweza kunipa siri, na ndiyo siri hii ninakuletea wewe ya kwamba sadaka inazungumza. Sehemu ya kwanza tuliweza kuona katika kitabu cha Mwanzo 8 mstari wa 21. Maandiko yalituambia kwamba wakati Nuhu aliweza kujenga madhabahu na kumtolea Mungu dhabihu, Mungu akasikia harufu nzuri. Tukaweza kujifunza ya kwamba kumbe kuna sauti ambayo Mungu anasikia. Mungu, maandiko yanaposema ya kwamba Mungu alisikia, ni kumaanisha ya kwamba hiyo sadaka ambayo Nuhu alitoa iliweza kuzungumza. Na ndio pia nataka ukaweze kuelewa mambo haya, ili ya kwamba tukaweze kupata njia ya kupata majibu kwa Mungu, na hayo majibu ikuwe ushuhuda ambao utasababisha hata ndugu zetu, marafiki zetu, dada zetu, rika yetu ikaweze kujua kwamba Mungu wa fulani, Mungu wa Nicodemus, Mungu wa Silas, Mungu wa Simon anajibu maombi. Siku ya leo nataka tukaweze kuangalia sadaka ya pili ikizungumza. Nataka ukajua kwamba sadaka inazungumza au dhabihu inazungumza. Kuna wakati Mungu anataka dhabihu yako au dhabihu yangu ikazungumze. Tuangalie kitabu cha Mwanzo mlango wa 22 mstari wa 7. Angalia tu kwa Biblia yako pale. Maandiko yanasema ya kwamba wakati ambapo Abraham aliambiwa na Mungu ya kwamba aende akaweze kumtoa mtoto wake Isaka kama dhabihu. Mwanzo 22 kwanza penyewe. Abraham aliweza kuamini Mungu, naye akatoka na Isaka na wafanyakazi pamoja na punda. Lakini wakafika mahali fulani katika mstari wa 7, Mungu akaonyesha Abraham mahali, maandiko yanasema kwamba Mungu akamwonyesha Abraham mahali mlimani ambapo anaenda kumjengea madhabahu na akaweze kumtolea dhabihu. Maandiko yanasema kwamba Abraham akachukua kuni ambayo punda ilikuwa imebeba akamtwika Isaka. Alafu wafanyakazi na punda wakapaki pale. Alafu sasa hawa wawili wakaondoka kuenda mlimani kutoa sadaka. Lakini wakati Isaka alikuwa anatembea na baba yake wakienda mlimani kutoa sadaka, Isaka hakuwa anajua sadaka, lakini Abrahamu alikuwa anaelewa sadaka ni kitu gani. Abrahamu alikuwa anajua wazi ya kwamba mimi niko na sadaka na huyu mtoto Isaka ndiye sadaka. Lakini Isaka mwenyewe amebeba kuni, amebeba moto, lakini haoni sadaka. Lakini aka anaenda, kumbe mwenyewe ndiyo sadaka. Akafika mahali katika mstari wa 7 akauliza baba yake, baba yangu, ninaona tuko na kuni, ninaona tuko na moto, lakini sadaka sioni. Baba yake akamwambia, Mungu atapeana sadaka.
Wapendwa, wakati Abrahamu alitoka na Isaka nyumbani, hakutoka na Isaka tena. Wakati Mungu alimwambia nitolee mtoto wako huyu Isaka kama sadaka, wakati ule Abrahamu alipokubali kumtoa Isaka, Isaka alitoka kuwa Isaka akaanza kuwa dhabihu. Sasa wakati Abrahamu alitoka nyumbani akitembea akielekea katika madhabahu kuweza kumtoa Isaka, yeye hakutoka nyumbani na Isaka, lakini alitoka nyumbani na sadaka. Alipofika njiani, wapendwa, yeye alikuwa na sadaka. Wakati Abrahamu alikuwa katika kuwaza, anawaza na kusema, Mungu, mambo haya yatakuwa namna gani? Lakini nimeamua. Abrahamu akiwa katika mawazo, anafikiria vile alichelewa kupata huyu mtoto, anafikiria vile alikuwa anapenda huyu mtoto, anafikiria vile Mungu aliambia Abrahamu. Siku moja alimwambia kwamba nitakupea mrithi. Abrahamu alikuwa anafikiria, Mungu alisema atanipa huyu ndiye ataweza kurithi vitu yangu, huyu ndiye ataweza kurudia mali yangu, huyu ndiye atanirithi, maagano yako ndani yake. Na huyu Mungu tena amesema sasa mimi nimpee tena hii huyu Isaka. Na wakati mpendwa Abrahamu anakutana mambo haya, alikuwa na miaka 137, maana alimzaa Isaka akiwa na miaka 100. Na wakati ule mpendwa, Isaka alikuwa na miaka 37. Sasa Abrahamu alikuwa na miaka 137. Ile sadaka ya mtoto ambaye Mungu alimwambia atakuwa mrithi, sasa Mungu amesema si mrithi, hii ni sadaka unitolee. Abrahamu akiwa katika mawazo, anawaza na kuwazua, anasema sasa Mungu, wewe umenifanyaje? Lakini sasa moyoni mwake ameamua akasema, Mungu, kwa sababu ninakuamini wewe, ndio ulinipa huyu na tena ulinipa Ishmaeli, na Ishmaeli ukasema aondoke. Sasa hivi sijui penye yako, lakini yule uliyesema atanirithi, huyo ndiye unasema nikupee. Wakati Abrahamu alikuwa anawaza na kuwazua, mawazo yake yamesimama, lakini amebaki na imani. Akasikia sadaka inazungumza, sadaka inamuuliza tuko na kuni, sadaka inamuuliza tuko na moto, lakini baba, dhabihu iko wapi? Abrahamu akijawa na imani akasema Mungu atapeana. Ndio nakwambia mpendwa, kuna mambo ambayo wewe hauwezi kuomba. Hapa Isaka alikuwa sadaka na mwenyewe akaomba sadaka kwa sababu ya sauti ya Isaka aliposema wapi sadaka, tuko na moto na kuni, lakini sadaka iko wapi? Alikuwa anaomba sadaka. Kwa hayo maneno ya Isaka ndiyo mpendwa ilifanya wakati walifika mlimani, Mungu akatokeza kondoo, kondoo iliyotokea mlimani katika madhabahu. Baada ya Isaka kuwekwa juu ya madhabahu, ilitoka kwa kinywa cha Isaka mwenyewe. Isaka mwenyewe alisema wapi sadaka? Alipouliza sadaka, sadaka ikapatikana mlimani. Abrahamu hakuomba, lakini Isaka mwenyewe aliomba sadaka. Ndio nataka nikuambie mpendwa, ya kwamba kuna mambo unahitaji, lakini wewe hauwezi kuyasema. Unatakiwa uruhusu sadaka izungumze. Mungu alisikia sauti ya sadaka, sadaka ambayo ilikuwa inaitwa Isaka, na wakati alisikia sauti ya sadaka akatoa sadaka kwa niaba ya sadaka, na hii sadaka ambayo ni Abrahamu ikawa mrithi. Ndio nataka nikuambie mpendwa, ya kwamba wazee wetu ambao waliweza kumtolea Mungu, kuna wazee ambao walimtolea Mungu mashamba na mashamba ikalinda mashamba. Kuna wazee walitolea Mungu wanyama na wanyama wakalinda wanyama. Sadaka ilitoa sadaka. Isaka alikuwa ni sadaka, ikatoa sadaka. Kuna watu watolea Mungu, wakatolea watumishi wa Mungu fedha zao. Fedha zilileta fedha. Ukitaka fedha, fedha yenyewe inaita fedha. Kama unataka shamba, shamba ndio inaita shamba. Kama unataka wewe kari, kari ndio inaleta kari. Enda uulize kwa wazee waliokaribisha watumishi wa Mungu, Wakawasaidia kupeleka Injili. Enda waulize mzuri, uulize uzao wao ulienda wapi. Naenda uulize wazao ambao walijifanya mkono kavu, wakadharau watumishi wa Mungu. Wapendwa, wacha nikwambie yale waliokatalia, wakati walienda, ushuhuda wao ulibadilika, historia yao ilibadilika. Wale walioacha nyuma wanaishi kwa aibu. Kwa sababu ya nini? Hakuna dhabihu ambayo inazungumza. Nataka nikwambie mpendwa, siku ya leo, wacha maombi marefu, omba maombi ukijua kwamba kuna sauti Mungu anataka. Mungu anataka sauti, Mungu anataka sauti, Mungu anataka sauti yako, ili sauti yako hiyo unayoiomba ukaweze kuweka na sauti ya dhabihu yako iende iingie katika masikio ya Mungu, naye Mungu atatoa jibu. Sehemu ya tatu nitakueleza vile sadaka inabadilisha mazingira. Sadaka ikizungumza, majibu inakuja kubadilisha mazingira na historia. Barikiwa sana katika jina la Yesu Kristo. Niite Mtume Nicodemus. Katika maombi yako unapoomba, ruhusu sauti yako iende na uruhusu pia dhabihu yako, maana Mungu anataka sauti yako na anataka sauti ya dhabihu. Jinsi alivyosikia sauti ya dhabihu ya Nuhu, akasikia sauti ya dhabihu ambaye ni Isaka. Anahitaji pia sauti yako, anahitaji dhabihu yako, anahitaji sauti yangu na anahitaji dhabihu, sauti ya dhabihu yangu. Mungu akubariki katika jina la Yesu